Sema kwamba dini unaijua kweli kweli, na hapa katikati kuna tofauti ambayo ilitokea kati yako wewe na Khadija Kopa.
Ndio. Sio tofauti, mimi nilisimamia katika, nisikilize, usiseme tofauti kwenye dini nyoka. Usiseme tofauti, unakosea.
Naam.
Sema wewe ulisimamia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandishi ya Qur'an. Usiseme tofauti, nitakupiga kofi mwandishi.
Sawa, ulisimamia maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yes, hapo umeongea vizuri.
Kama kweli wewe unaijua dini, uliweza kumaliza tofauti hizi wewe kati yako na Khadija Kopa, kwa sababu yule ni mkubwa wako amekuzidi, na kidini inasema kwamba mkubwa hakosei, na akikosea hata kama wewe vipi, wewe mdogo lazima ujishushe.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Je, uliweza kuomba radhi kwa yale ambayo uliozungumza?
Hadi
Kwa sababu yeye alionekana
haujaiona clip yangu kupitia ukurasa wangu, nimekaa naye. Nimekaa naye. Mimi naitafuta Firdausi, nimekaa naye, tuko Zanzibar, tupo Kizimkazi, tupo kwenye hoteli kubwa la kwanza, nimekaa naye pale.
Ulipokaa naye mlizungumza nini?
Tumezungumza mengi, lakini kubwa ninamwambia mama, we ni mama yetu na mama ambaye unaleje, umeacha historia kwenye taifa hili. Lakini itakuwa vizuri katika historia tutakazoziacha, basi tusisahau kutengeneza misingi ya watoto wetu, watu wetu wa ahlal baiti, watu wa nyumbani, majumbani mwetu, basi kuisimamia kufata elimu ya dini ya Kiislamu. Na wewe ni Muislamu. Akanambia nimekuelewa, tafuta njia nzuri ya kuwa unatoa ushauri. Nikamwambia swadakta, nisamehe mama yangu. Akanisamehe na mimi nikamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la taqrabu zina, usiikurubie zina. Lakini bado nikampa na ushairi. Ushairi, yupo bwana mmoja aliwahi kuzungumza, alikwambia, alisema na hadithi pia, acha tu ushairi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Yaani ukifa leo vitu vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Huo umeacha mtoto mwema, mtoto mwema anayefanya mambo yapo katika misingi ya dini, wanasema walidan swaliha, huo umeacha mtoto mwema. Au ilmu yantafalu bi, au umeacha elimu yenye manufaa. Mfano umewafundisha watu kufanya mambo mema ambayo yeye anatakiwa kuyafanya kama mimi ninavyofanya, clip zangu zitakapobaki, ile ni elimu yantafalu bi, elimu yenye manufaa, watu watanufaika. Au wanasema swadaka tujari, au ukafanya swadaka yenye kuendelea, ukajenga msikiti, ukapanda mti. Nikamwambia mama, hivi vitu tunatakiwa tukitangulia mbele ya haki tuwe navyo. Akaniambia swadaka, hapa ndio ulipaswa ufanye hivi, unakuja tunakaa kitako, unanikumbusha na mimi nakukumbusha. Naye akanikumbusha, na wewe punguza mdomo. Nikaambia mama, mimi siwezi kupunguza mdomo kwa sababu nawakumbusha. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa mimi ni maarufu, natumia media yangu kuwakumbusha. Akaambia punguza. Nikamwambia sawa mama, nimekusikiliza na upunguza. Kwa pale tu.
Mwijaku, Lakini pia Zuchu naye alitoa neno hapo wakati kuna hiyo sitofahamu kati yako na mama, akasema kwamba atatumia pesa zake zote benki.
Ahadi yake ni nini?
Na wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Umemalizana na mama Zuchu?
Sasa kwa Zuchu, yani kama ana pesa zake azitumie tu, kwani kuitafuta pepo azitumie tu pesa yake. Yani dunia, mimi maisha ya dunia si kitu kwangu. Yani kutumia pesa kwa mimi naeneza neno la Mungu, alafu uje useme nitatumia pesa yangu kukuangamiza, wallahi nitasikia raha. Nakufa, wanasema nakufa shahidi. Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya yeye kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake. Na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi. Nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad azza wa Jalla. Mashaallah, raha iliyoje.
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania hiyo naitamani.
sasa mama
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe umesema
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Tafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M card hapa, ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana, amefanya makosa makubwa sana. Yaani jisifie mambo mengine, usijisifie zinaa. Tarikhi inasema Tarikhi inasema na watu waandishi mbalimbali, watunzi mbalimbali, aliwahi kusema kad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Kad takhatwa kashababi, huyu ni mwandishi mkubwa sana, alikaa na vijana akamwambia kad takhatwa kashababi wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi, umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi alnusul majnuni, ujana ni nusu enda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu akaongelea kusema fantashiru fil ardhi, nendeni kwenye ardhi katafuteni vilivyo halali. Sasa unatafutaje vilivyo halali wakati wewe unatumia kunadi vitu vyako vya riziki kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza? Nimechukizwa sana ile video. Wangekuwa na akili, nimwambie Mwambino, angepiga simu kwenye media yake, ile clip ishushwe. Ile clip ishushwe.
Sasa amezungumza yeye mwenyewe kwamba kutembea na Zuchu peke yake.
Sasa ni kosa hilo. Kuislamu ni kosa, unajisifia zinaa. Ni kosa. Wewe unaelewa maana zinaa? Kuzini na mwanamke ambaye hujamuoa si vya kinyume. Na Qur'ani haikusema uzini, imekwambia usimsogelee tu, kuwa hivi pamoja. Imekataza. Astaghfirullah. Siku ya umul arshi atakuwa katika sehemu gani? Atakapofufuliwa ataonyeshwa hizi klipu zake. Wewe ulijisifia zinaa, siku ya hukumu tutafufuliwa wote siku ya hukumu. Nimwambie Mwambino asijisahaulishe na pesa alizokuwa nazo, na sio pesa sumni. Asijisahaulishe akajisahau yeye ni mtoto wa Kiislamu. Astaghfirullah alazim, astaghfirullah.
Umekuwa ukiwapigania watu wengine Mwijaku,
Astaghfirullah.
PC umeumia sana.
lakini pia tunaona mke wako kuna baadhi ya klipu ambazo umekuwa ukimposti mtandaoni akiwa kichwa wazi na Kiislamu na au kidini ya Kiislamu, ile ni makosa kisheria Mwijaku.
Swali zuri sana umeniuliza.
Ni kwa nini unamposti na kwa nini unafanya vile?
Swali zuri sana. Mke wangu mimi alikuwa Mkristo. Nimemtoa kwenye Ukristo, nimemleta kwenye Uislamu. Ushanipata? Miongoni mwa changamoto ambazo nilikuwa nazipata wakati anasilimu ni ndugu jamaa zake wanamwambia, utaweza Uislamu mgumu, usiolewe, usiingie kwenye ndoa, usiingie. Walikuwa wanamwambia hivyo, walikuwa wamemjengea picha kwa Uislamu mgumu. Mimi nipo katika kumfundisha taratibu, sitakiwi kutumia nguvu. Yule alikuwa ni Mkristo, malezi ya Wakristo unajua alivyo. Taratibu anaanza kukumbuka, anaomba dua. Sasa hivi anajua kusoma ile tawakkaltu ala Allahi. Kila asubuhi nimemfundisha, ukitoka tu asubuhi ukiamka kitandani sema alhamdulillah, lakini ukiwa unatoka unaenda kazini sema tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nimemfundisha, anajua sasa hivi hata kukaa kwenye gari nampeleka kazini utasikia hatujaomba dua, nimesahau, anaomba. Kwa hiyo ni taratibu. Yule alikuwa ni Mkristo, hakuzaliwa katika Uislamu. Nisikilize, miaka 10 sio ya ndoa, tulianza kimahusiano. Kwa hiyo nipo namfundisha, namrudisha taratibu. Hata katika sikuzini tulikuwa marafiki, tulikutana chuo kikuu, tulikuwa marafiki. Nisikize jamani, jana nimeposti posti yangu mimi na yeye tulikuwa marafiki. Someni ule ujumbe nilioandika pale. Yeye aliniambia mwanaume wa ndoto yake, tulikuwa tunasoma wote, na mimi nikamwambia mwanamke wa ndoto yangu. Hamjasoma vizuri ile clip.
Nimeisoma.
She, tulikuwa tunasoma marafiki, lakini yeye alikuwa na ndoto ya mwanaume wake na mimi nilikuwa na ndoto ya mwanamke wangu. Namwambia kabisa, Alice, yani nijalie nipate mwanamke wa hivi hivi, naye anambia mimi nijalie nipate mwanaume wa hivi na hivi. Tulikuwa hivyo. Nimeandika pale, hamjasoma.
Lakini Mwijaku swala la
Ngoja nimalize. Ndio maana sitaki kutumia nguvu.
Miaka mingapi ya uchumba?
Mimi kwanza nimepata thawabu kubwa kumtoa katika Ukristo kumleta kwenye Uislamu. Natakiwa taratibu nimfundishe, nisimlazimishe. Nikimlazimisha atauchukia Uislamu. Akiuchukia Uislamu nitakuwa nimempoteza, ataritadi yule. Ndio hata mashehe wengine pia nawakumbusha. Yaani usimfuate mtu kaingia kwenye dini, haya haraka vaa jilbabi, vaa juba. No, taratibu mpe mtu alizoee, ajue faida ya juba, faida ya kujistiri. So umeshapata eh? Kwa nini tunasema ujistiri? Je, kwa nini unaruhusiwa kuvaa kichupi ukiwa na mume wako sebleni? Kuvaa nguo, kuacha maungo yako wazi sebleni ukiwa na mpenzi wako. Kwa nini umesuniwa hivyo? Kwa taratibu nampa elimu, wewe ni pambo la mwanaume. Ukiwa na mume wako unaweza ukavaa shanga, ukavaa kipenzi, umekaa. Dini inasema hivyo. Akiwa na mume wako, lakini unapotoka kwenda nje basi jistiri. Kwa nini nimwambie ajistiri? Kwa sababu wewe ni pambo la mwanaume. Kwa hiyo vitu vinataka taratibu. Angezaliwa kwenye Uislamu mimi ningempa talaka yule. Angezaliwa kwenye Uislamu ningempa talaka. Umeelewa? Lakini hakuzaliwa kwenye Uislamu. Yule ameingia kwenye Uislamu tayari amegraduate. Tayari kichwa chake kimesha feed vitu vingi vya kanisani. Kwa taratibu na vitoa. Watu wanavyonyosha mdole, mke wako ati no Sheikh, mimi naijua dini.
Sheikh, mimi na mke wangu inshallah biidhnillahi firdausi.
Unakutana nazo hizo lakini.
Nakutana nazo nazisoma, lakini hawaelewi. Unapojua elimu na misingi ya dini ya Kiislamu, mimi ni ustazi, nimefundisha madrasa na wafundisha vijana. Huwezi kumkunja mbio, wa atakimbia. Na ndio maana mashehe wetu wengi wanakosea. Uislamu unaonekana mgumu, kumbe si mgumu. Nguzo za Kiislamu ni hizi 5, nguzo za imani ni hizi 6. Simple. Ukizivaa 5, ukizivaa 6 za imani umemaliza. Lakini sasa mashehe wetu wanawatisha watu. La, la, hapana. Na ndio Qur'an pia imesema wala tajasasu, wala usimchunguzi mtu anachokifanya katika kuitafuta pepo.
Lakini kwa binti yako vipi? Naona pia yuko kwenye nyendo za mama.
Sio nyenzo za mama, mtoto wa kike wa rafiki yake mama. Mimi naamini akibadilika mama yake mtoto amebadilika. Sijui unanielewa?
Anakuwa mature.
Na ndio maana nakwambia akibadilika mama mtoto ata of course sasa hivi anasoma dini, anajua dua, kuomba, lakini napambana. Wanasema yule modo wake akibadilika, yeye atabadilika. Sheikh, nyinyi hamjui.
Lakini wewe ndio kiongozi wa familia Mwijaku.
Yeah, kabisa swadakta.
Lakini wewe ndio unatakiwa umuongoze mwanao, si yeye amfuate mama yake anachokifanya.
Mimi nimekuelewa, nataka nikufundishe kitu kimoja. Hapa upo na ustazi. Nipo na darasa, okota mic, okota mic. Nataka niwape. Nyinyi mmeshakutana, mnakutanaga na mashehe ambao mtu amevaa kanzu mnajua shehe. Ngoja nikwambie. Sawa? Wanasema arrijalu kawamuna ala nisa. Mwanaume ni kiongozi wa swadakta. Swadakta. Mimi ni kiongozi wa familia. Katika uongozi wangu nimeingia kwenye familia ambayo ilikuwa sio ya Kiislamu. Natakiwa nipambane waingie katika msingi. Mtoto wangu masaa mengi anakaa na mama yake. Ndio maana mimi napambana kumbadilisha mama yake. Nikimbadilisha mama yake huku chini pepesi. Siwezi kuanza sasa huku wakati anayekaa naye muda mwingi ni mama yake. Ndio maana umeona mimi napambana na mama yake abadilike taratibu. Kwa sababu mimi narudi nyumbani saa 7, saa 6 natoka alfajiri, saa ngapi nakaa nyumbani? Jumapili nikikaa mwisho saa 4 au saa 5. Nikitoka hapo nimetoka. Kwa hiyo napambana na kumfundisha mama yake. Atakaa tu sawa. Atakaa sawa inshallah biidhnillah. Nisitumii nguvu na niwaambie sipati dhambi. Kama mlikuwa hamjui, sipati dhambi, napata thawabu kwa sababu nimemtoa kwenye Ugalatia, nimemleta kwenye Uislamu. Niko napambana na Mungu anajua ndani ya nafsi yangu vitu vingapi nagombana na mke wangu ndani ya nyumba. Lakini kuna muda narudi nyuma, sitaki kumtisha sana akauona Uislamu mgumu.
Sasa Mwijaku, watu wanachohoji, ngoja kwanza basi.
Sio watu wanahoja hawajui dini.
No, mimi siulizi mambo ya familia. Familia yako ushaweka sawa.
Sawa, sawa.
Namna ya kuongoa watu.
Ndio kuwakumbusha.
Unachofanya ni sahihi. Yes, kuwapa watu elimu na kweli unaokumbusha ndo ambao Mwenyezi Mungu pia na namna ya kufanyia huko. Watu wanacholalamika ni kwamba sio tu kuwaongoa, unawaataki. Kwa mfano issue ya Zuchu labda na Diamond, huenda wao hawajasoma dini kama wewe na ni Waislamu. Wewe unahisi ndio dini inavyotaka hivyo, kwamba wanaenda motoni, wanaenda nini, wamefanya kosa.
Kwanza ngoja nikwambie dini, nikwambie kitu kimoja. Dini sio mama yako, dini au sio mtoto wako eti nije nikubembeleze. Yaani dini haitaki.
Mbona unambembeleza mkeo?
Nisikize, nisikize, nisikilize. Nakwambia kwa sababu wale wamezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Zuchu wamezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Mwambini wamezaliwa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Amelelewa na watu wawili. Nakwambia hivi kwa sababu nina historical background na wajua. Usifikiri mimi nainua mdomo nafungua mdomo wangu pasi na kufanya research. Hata siku moja sijawahi kuinua mdomo kuzungumza kitu kama sijakifanyia research. Itafika hatua kama vitu unavileta kwenye mitandao, tukusemee huko kwenye mtandao. Tuna watoto wetu wana matablet manini, wakiingia wanakutana na hivyo vitu, wakutana na hivyo vitu mpaka uje umueleweshe kile sio sahihi. Natakiwa akutane na bounce huko huko. Wasiviweke mtandaoni. Mimi nafikiri wangapi na washauri? Mimi watu wangapi na washauri? Nakutana na watu wengi na washauri. Mimi namshauri Harmonize kwa sababu punguza vitu kusema nalewa, kaacha sasa hivi. Kwa kuna vitu nawakumbusha Ali Kiba, nawaambia no, sio fahari hivi, hivi fanya hivi, jistiri, msamee mtu. Kwa sababu vitu vyake haviendi mtandao. Wewe ulijua kama Denzel amegombana na Ali Kiba? Vilikuwa havijaletwa mtandaoni, ama sivyo? Tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaja bao wako busy tu basi. Lakini Denzel alivyokisema tukafurahi, lakini vile vitu tuliongea chini. Msamee. Kwa hiyo ukikileta mtandaoni, she nitakujibu mtandaoni. Yaani wewe kama uko tayari kuniangamiza mimi kwa kujibu mtandaoni, she dini haitaki kubembelezwa. Unatakiwa uswali swala 5, lazima nikwambie, nisikuombe bwana nikunyenyekee. Hakuna kunyenyekea.
Msanii gani kanyoka kwenye dini?
Wengi tu. Ali Kiba amenyoka. Angalia kwenye show ya taifa ya Simba. Wakati kile akiletwa maji, Ali Kiba alikuwa anafanyaje? Wewe ulikuwepo pale. Anapiga goti, anakunywa maji. Ni mafundisho na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kula ukiwa umesimama.
Sawa Mwijaku, tutoke huko. Juzi umepost kwenye Instagram yako kwamba Bongo Movie wamepotea na wewe unataka uje kuwa mkombozi wa Bongo Movie.
Kabisa.
Jana tu Irene Uwoya amezindua filamu yake ambayo wengi wanatoa comment kwamba ni moja ya filamu bora kabisa na pengine inaenda kutuvusha. Wewe ambaye umesema unakuja kuibeba Bongo Movie mabegani na kuna vitu utavifanya kwa ajili ya kuikomboa, comment yako ni ipi kwenye movie?
Mimi kwanza nakuja kweli kuikomboa Bongo Movie. Ubaya wa Bongo Movie, watu wote walikuwa kwenye Bongo Movie hawajaelimika kielimu. Yaani wana akili ya maisha lakini upeo wako hawajafunguka. Leo mtafute Bongo Movie mmoja mwambie unataka serikali ikufanyie nini? Atakwambia nataka serikali inipe hela, inipe mkopo nifanye movie. Mshapata akili hawana. Na sio dhambi kwao kukosa akili, kwa sababu Mungu kuna watu wanawapa elimu kama sisi tuliobahatika ambao tunatakiwa tuwakomboe, kwa sababu wao hawana mwelekeo, hawajui wanataka kitu gani. Sasa hivi waulize tu, rais amefanya jitihada kukutana na filmmakers nje ya nchi, na mmeona ameposti mapicha Mheshimiwa Rais akiwa na wale watu wachezaji, watu wakubwa. Haya, nyinyi mmetumia opportunity kufanya nini? Mna viongozi kina Chiki kina nani, mmekaa mmefanya nini? Hamna walichokifanya zaidi ya majungu, kupigana majungu tu. Kusema wewe mtu, wewe imagine hadi sasa hivi mtu Bongo Movie anaamini kuwa yule Duma alisimama alisema nani kamloga, eti mkono unauma nimerogwa. Imagine Bongo Movie, yani unawaza kwa mkono ukiumwa nimerogwa. Sasa wewe unaweza kutoka kwa afu serikali ije ikusupport. Yaani unaamka unasema mimi nimerogwa, Gabo Zigamba kaniroga mkono unauma. Na ameshupalia kaniroga mkono unauma. Imagine, very stupid nonsense. Yaani unauma baada uende kwa daktari ukaangalia ulifanya nini, labda ulilala vibaya kutokana na hali yako ya maisha, unalala kwenye godoro bovu, unakuja kusema eti Gabo kaniroga. Anakuroga una hela gani? Yaani una kitu gani mtu akuroge? Waache kuniroga mimi ambaye maisha yangu nimeshafanikiwa, wakuroga wewe una nini?
Sawa, tumalizie.
Una kaduka kimoja. Ngoja nimalize. Kwa hiyo lazima watu wajue mimi nimekwenda kwenye Bongo Movie na kwenda kuikomboa kwa upande wa wanaume. Tarehe 2 Oktoba uzinduzi wa tamthilia yangu unakwenda. Utaonekana wapi? Tulieni, ndio nakwenda kuibeba. Na baada ya kutoka yo series, na ndio hapo nitaandika proposal sasa ambayo itakwenda serikalini kupitia BASATA. Tuna na maamuzi nini serikali ifanyie Bongo Movie. Lakini kuhusu Irene Uwoya nimpongeze kwanza namna alivyoshuti, alivyovaa husika wa movie yake, na hii ameonyesha kuwa yeye sio kama watu walivyokuwa wanamchukulia, kwa watu walikuwa wanamchukulia Irene kama ni malaya, anadanga, anajiuza ndio anapata hela. Jana ameprove kuwa yeye akiamua kuingia kwenye kazi, aingie kazi. Sasa kazi, uzinduzi umekaa vizuri, movie yake nimeona tu kwenye teaser ni nzuri, sijajua content nzima ilikuwa mule inabeba maudhui gani, lakini very nice content. Ameonyesha uhalisia, amevaa kiadabu, amevaa kiheshima, asivae nguo zake za kutuachia maungo wazi, kwa sababu tunategemea movie ziangalie na watoto wetu. I'm so proud of her.
Sawa, tumalizie na ile Mwijaku. Kuna clip ambayo ina trend ikimuonesha bodyguard wa msanii Diamond Platnumz akimgusa askari polisi tena kwa kumpiga vibao. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia kitofauti. Nataka nisikie wewe comment yako ni ipi kama ulishaiona ile clip. Ni sahihi kile ambacho Onesmo alikifanya ama atakuwa alikosea kwa namna moja ama nyingine?
Sijaiona bado, sijabahatika, lakini inawezekana amekosea. Kwa hiyo kama amekosea ni kuomba radhi. Kwa sababu jeshi huwezi kuchukua wagambo wainua vyuma ukafananisha na jeshi la kujenga taifa aidha au polisi, huwezi kufananisha. Yaani huna mamlaka ya kumshika polisi mabegani hata kama umemzoea rafiki yako kivipi, huwezi kumchezea. Kwa hiyo kama amefanya hivyo aombe radhi, kwa sababu jeshi lina nguvu kuliko yeye muinua vyuma. Kwa hiyo kama amefanya hivyo aombe radhi.
Naliona umezungumza ukasema kwamba ndugu yako Harmonize anakwenda kuiacha zinaa, na akiacha zinaa wewe kama balozi wa M-Card unaweza ukampatia kadi.
Wa M-Card kabisa.
Ni kweli ni mchango wako kadi?
Yani mchango wangu, mchango wangu
Ni kweli yule bwana anaoa au ni kiki tu za mjini?
lillahi rasuli, kwa kauli yake baada ya mimi kuongea naye mwenyewe ameniambia mwaka huu biidhnillahi, mwaka huu mke wake yupo. Manake mwaka huu amechoka kuzini, amechoka kufanya uasherati. Na ukiona kijana, unajua sisi watu wa dini tunasema ashababi alnusul majnun. Yako maandishi anasema ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Ukiona kijana akajitambua, basi msapoti. Kwa hiyo kwa kuamua tu kusema naacha pombe naacha zinaa, mimi ni nani nisimsaidie kwenye kutuma kadi? Mimi lazima nitumie M-card kuhakikisha kuwa anaoa na mialiko yake inawafikia kila mtu. Na ndio maana hapa nimeongea kwa sababu ameweka nia Harmonize kusema bwana it's over, sitaki pombe, sitaki nini, maana yake anataka kuoa. Ukiona mtu anasema vitu vingine viache, maana yake anataka kuoa. Kama anataka kuoa, kadi anatumaje? Ndio anaikumbatia M-card. Sasa huku sitaki hata ateseke.
Yaani huku siwezi kusubiri tena ateseke wakati mimi ni balozi. Kwa hiyo instead kuchukua mchango wangu wa hela kupeleka pale milioni 2, milioni 3, hapana. Nitamwambia harusi yako wanakuja watu wangapi? Watu 3000. Nakuja mkadi, naomba mialiko ya watu 3000, namba zao hizi hapa. Wao wananifuatilia kazi zao mimi kuwatumia tu wale. Na yoyote atakaye yeye Harmonize atakayependa kumwalika kwenye harusi yake atafikiwa na kadi kokote alipo.
Wacha.
Haina haja kufuata kokote alipo. Na Harmonize kwani asioe? Yuko kwenye mikono ya mtu ambaye anajua dini, kwani asioe? Mimi nilimwambia tangaza kuacha pombe, umeona katangaza kuacha pombe. Tangaza kuacha zinaa, katangaza zinaa. Huwezi kuwa na mimi alafu unafanya vitu kinyume na amrisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani.
Kabisa.
Ali Kiba huyo hapo kanyooka. Nimwambia sasa hivi, nimwambia Ali Kiba oa. Na hivyo hapa nimepata M-card hao sasa naenda kumlazimisha sasa hizi. Oa, swala la kadi niachie mimi.
Kwani Mwijaku Ali Kiba ishatoa talaka kwa mkewe?
Haijalishi, sisi si Muislamu, awe ametoa hajatoa anaruhusiwa mpaka watatu. Kwa hiyo haijalishi amempa talaka hajampa, sisi nataka aoe. Na hali ataoa biidhnillah. Yaani kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ataoa. Kwenye swala la kadi M-card wanasimamia. Imagine nyinyi waandishi mnaalikwa kwenye mkasri wake wa Mikocheni, heka 8 bilioni, jumba lile bilioni 1.3, heka 8, nyumba lipo Mikocheni. Jiulizeni kalinunua bei gani? Imagine mnakuja kumuona mke wa Ali Kiba anaingia kwenye jumba la heka 8. Mtajisikiaje na nyinyi mmepewa mwaliko?
Sasa tuliona Khaligraph alikashifu lile jengo, alikuposti na akakashifu kwamba mjengo wake ni mkali kuzidi ule.
Sisi aonyeshe. Unajua kunaweza kuwa kuna nyumba unaweza kuwa umepanga alafu ukasema nyumba yako. Lile mfalme ni jumba lake. Bilioni 1.3. Sio hela ya masiara hiyo. Bilioni 1.3. Lile ni jumba.
Khaligraph anajenga Mwijaku.
Sasa anajenga, sisi tunazungumza swala la nyumba. Kujenga hata wewe unajenga. Hapa kuna waandishi ajenge hata kiwanja. Swala la kujenga lingine na swala la nyumba kukamilika ni jambo, mambo mawili tofauti. Mmoja pata? Hayo ni vitu viwili tofauti. Yaani kusema hakuna Mtanzania asema mimi sina site. Kuna Mtanzania ana site. Kila mtu niko site, niko site. Sasa unayo? Lile jumba limekamilika. Imagine mke wa mfalme Ali Kiba anaingia pale. Alafu nyinyi mnapewa mialiko kupitia M card. Mtajisikiaje? Unafika pale unaingiza QR code unaingia ndani. QR code, how can you feel?
Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana masuala ya dini na tunaona jinsi gani ambavyo unavyoitafuta pepo yako, lakini kuna kauli moja Baba Levo alizungumza akasema kwamba ana machafu yako mengi sana, akiamua kuyazungumza mke wako anaweza akashindwa kustahimili na ndoa yako ikavunjika.
Kabisa naitafuta pepo. Kabisa. Hana machafu yangu yoyote anayojua, na mke wangu anamjua yule kama mwehu tu. Ndio maana hawezi kumsikiliza. Kwa sababu mke wangu anajua miongoni mwa watu ambao wamekosa akili, wehu hawajitambui, yeye ni mmoja wapo Baba Levo.
Anasema na video zako ambazo unacheza na watoto wa kike.
Hana video yangu hata moja. Hana video yangu mimi hata moja. Mimi najiheshimu wewe. Mimi nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyooka. Hapa miaka ya nyuma mili watu walijaribu kunichafua. Oh, umemzini fulani, umemzini fulani. Umesikia hukumu iliyotoka. Sihusiki. Kwa hiyo ni mbinu za watu kunichafua na ndoa yangu. Hivyo unaweza kuwa mzinifu afu ukakaa na ndoa yako yenye amani. Mungu anajua. Anajua wewe una akili, huyu hana akili, huyu ni mwehu, anaropoka. Hivi msomi mwenye CPA akamsikize mpumbavu ambaye darasa la 7 failure. Imagine, yani mke wangu ana CPA. Mnajua ugumu wa CPA kuipata nyie? Waulizeni watu waliomaliza degree za accountant kuitafuta CPA ugumu wake. CPA wanaingia watu 20, wana graduate watu 10. Kama law school ugumu wake. CPA wanaingia watu 60, wana graduate 20. My brother, yule ana CPA holder. Mhasibu ambaye amekuwa verified. Yule muda wote akiomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali anapata vigezo anavyo. Kwa sababu ili upende kupata sifa za kuomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali unatakiwa uwe CPA holder. Anayo. Mimi niamue kuchukua CV yake nimpelekee mama huyu hapa. Anayo kazi yule. Sasa atakaa msikilize mwehu mtu ambaye
Na wewe.